BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kitengo cha sheria cha Kamisheni ya Utalii Zanzibar wakiwa ukingoni mwa kusaka maoni ya rasimu ya kanuni ya makazi ya utalii imekutana na makamishna wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Akizungumza mara baada ya mkutano huo, mwenyekiti wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Rahim Balo amesema pamoja na kujitokeza baadhi ya kasoro katika rasimu hiyo, lakini amewapongeza Kamisheni ya Utalii kwa kutayarisha jambo hilo ambalo amesema litasaidia kuinua mapato na cha msingi ni kuweka mazingira mazuri tu ya mpango huo.
Kwanza tunaweza kuipongeza Kamisheni ya Utalii kwamba imefikia hatua ya kutayarisha hii rasimu na kuna umuhimu wa kuitayarisha kwa sababu kwa tunapokwenda sasa hivi kwenye utalii wetu, hii itaendelea kuzalisha fursa nyingi zaidi kwa wananchi wetu katika sekta ya utalii. Hata hivyo, tunahisi bado kwamba kuna vitu vinahitaji kuwekwa sawa ili kuendana na mazingira ya kileo na mazingira ya utalii wa kileo. Kwa hivyo tulichowaomba watendaji kwamba bado warudi waipitie tena, na nia na malengo yetu kwamba watarudi haraka kutuletea tena sisi kwenye bodi na kuweza kuiwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ataiwasilisha barazani kwa ajili ya kupata ridhaa ya wawakilishi wetu.
Khalifa Mohamed Makame ni miongoni mwa makamishna wapya na mdau kindakindaki wa utalii. Amesema kutokana na mzunguko wa dunia na kasi ya teknolojia, ili tufanikiwe lazima tujikite kwenda na kasi ya mifumo ya kidigitali.
Wajisukume zaidi kwa sababu mfumo uliopo wa makazi haya upo kidijitali na unatumia teknolojia ya hali ya juu ya kimtandao. Lazima wafikirie kidijitali zaidi, lakini ni administration nyingine mpya na inahusisha mahusiano ya wenye nyumba na wakaazi, lakini na welfare yao nzima wanapokuwepo hapa Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri.
Mjadala huo siku moja umetoa nafasi ya wajumbe kupitishwa katika vifungu mbalimbali kutoka kwa mwanasheria na kupewa ufafanuzi katika yale yaliyowatatiza. Tukio hilo limefanyika katika ukumbi wa Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mazizini. Ni mwendelezo wa kupata maoni ya kanuni ya makazi ya watalii Zanzibar. Tayari tukio kama hilo limeshapata baraka ya ngazi na makundi mbalimbali Unguja na Pemba.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.